Bboyz Lyrical. You know, kitu hapa hivi ni Bboyz Lyrical. Pull up your socks. 'Cause inabidi u pull up the socks. Tumetoka Nairobi mzima, East West hadi CBD. Tumetoka Kenya mzima, East West hadi CBD. Yani North, South, East hadi Central. Lyrical Chinje, what is hiyo? Ni ya Generation Alpha na ndio outshine Bboyz. Lazima u pull up the socks. Na in fact hata Bboyz tu wamekuwa wame mute for some time, wamekuwa wamenyamaza. I don't know why, but point hapa ni clout ndio hii, tumeichase, tumeipata, so tufanye nayo kitu. Alafu jue Bboyz Lyrical, mayouth ni wengi sana, all eyes are on you, mayouth ni wengi, so educate, inspire, manze, encourage people. Unataka kuniambia hivyo ndio mnaishingi kwa hood? Mmebeba mabunduki hapa? Ah, uongo. Mbogi za ufafu fafu za ufala. Naongoza, show me your friends and I'll show you your future. You know, I'll show you your habit. Unajizingira na watu wamebeba mapisto, hata kama ni kuact, hata kama ni kukua kama the western countries. No, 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 no. Lazima tucheze kama Wakenya. Hata kama tunataka kugo viral kidunia mzima, tutumie tactic ingine. So mi kwa hii timu mbili anatambua Bboyz. Bboyz wamekuwa wakifanya kitu kali sana na ni genje sana. Alafu ni wale maboy ni ma cool kid, unajua majama watu wa yani ni Brooklyn. Na Bboyz walikam time ya Wakadinali wakiwa kwa hotspot, wakiwa ni hotspot. Watu wakasema oh, Bboyz bado hey, kituka watu wakaanza ni kama ni comparison, comparing, but it's not a matter of comparison. Bboyz walionyesha sisi tunapiga show yetu na all through wamekuwa wakifanya hivyo, wamekuwa hiyo ndio yao, hawashindani na mtu, na ndio maana wamekuwa kwa nini, kwa spotlight for this time. Na Bboyz kenye mi nasema ni keep on doing, keep on being creative, keep on being active, to pay entertainment, give Kenyans entertainment. Unajua, you either break or make the youth, the Kenyan youth. So just do it. Unaona hata si eti hata ni Wakadinali wangewatisha juu nyinyi mlikuwa on your own thing. Na napenda venye nyinyi move piga show yenu juu unajua I'm not comparing. I love it. Keep up the spirit. So Toxic, tupee kitu yenye tunaweza meza sisi wote. Mimi kama Gen Z, mi sifeelingi Toxic hata kidogo. Ni watu wengine wana hypingi vile hii ngoma yake ilitokea last December, hii ni 2025 December hii Chinje, watu wana hype. Tu kuna vile ni music tu fulani, but haina uzito, haina utamu kwangu. Kwangu mi naongelea Gen Z na naongelea mbogi kubwa sana, wale wenye wako behind me. So the nini I command the multitude naongelelea. So Bboyz, keep up na mwache kumute, be active. Unajua kila mtu anakuanga na time yake. Uliza kina Nameless, kina Jua Kali, they've been there ni miaka 10, 15 ikienda sana. So Bboyz, keep up. Wakadinali, wacha pombe mingi kutuonesha tire kwa kamera, no haidai. Unajua Tuonesha vile mko violent na hiyo umoja wenyewe hakuna hiyo violence tunajua hata hiyo Eastlands, hata hiyo Toxic na hizo violence zake. So Bboyz wanakuwa wamenibamba juu wenyewe wana act kama hood yao Buru wenyewe ni clean. So Kenyans, to watch vitu zina to educate, tusi entertain shenanigans.